Nishawaambia mimi ukiniambia kuongea asubuhi mpaka asubuhi ni elimu. Ndo kitu pekee ninachoweza kuongea kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, masaa 24. Mnataka kushindana watu wa Njombe DC, tujenge mashule, tusomeshe watoto. Na muambie wananchi, somesheni watoto. Somesheni watoto. Somesheni watoto. Watoto wasomeshwe, watoto walelewe, jengeni watoto kwenye maadili, awe wa kike awe wa kiume, jina lako litaishi. Unaweza kusema oh, mimi na watoto wa kike tu, nikizaa mtoto wa kiume, nikizaa mtoto wa kike sijui jina linaenda. Unaweza ukazaa mtoto wa kiume taira pia likaenda. Ndiyo, inategemeana. Wewe unamuona mtu anaitwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Wewe umemfahamuje mzee Mwansasu? Si kwa sababu mtoto wake ni spika. Profesa Joyce Lazaro Ndalichako. Wewe umemfahamuje mzee Ndalichako? Kwa sababu mtoto wake ni profesa. Sisi mnanielewa? Mtu anaitwa Pindi Hazara Chana. Kwani Chana ni mume wa Pindi? Ni baba yake. Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe unajifunza nini? Ni baba yake, yule ni mtoto wa mzee nani? Sio, mnanielewa? Unajifunza nini? Wewe unaacha kusomesha mtoto wako wa kike, unapiga porojo. Na wakati unaona watoto wa wenzako ambao ni watoto wa kike wamebrandi majina ya wazazi wao. Sasa wewe maana kila siku unauliza watu, hivi unaposema usisomeshe mtoto wa kike, mtoto wa kike ni kale katoto kadogo ka kike au kapi? Labda kile kitoto kidogo. Mtoto wa kike kinachoamua jinsia. Wewe Jenista Mhagama, kaka akaanza kumwambia Jenista, hapa nyumbani una shamba. Wewe ni mtoto wa kike, huwezi kurithi mali ya mzee Mhagama hapa. Nani anaweza kuthubutu kumwambia? Eh? Yaani wewe umekaa tu Dar es Salaam. Unamwambia Judika, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, tuna kikao cha ukoo mwezi wa 12 tarehe 4 uje. Una uchumi wa kumwambiaje? Yaani unamuhitaji katibu tawala wa mkoa anambia tuna kikao cha ukoo kwa sababu wewe tu umevaa suruali ni mwanaume. Uchumi ndio unaamua. Uchumi utakuheshimisha. Huna uchumi, huna kauli. Eh? Maskini anakuwa na kauli wapi? Uchumi. Uchumi ndio unaoamua. Kwa hiyo lazima tusomeshe watoto.